Sasa hivi ndo naosha vyombo shoga yangu kweli?
Ndo naamka.
He, hauna mimba changa mwenzangu sijui.
Si bwana angekuwa mimba changa.
Haya bana, tuachane nayo.
Ehe.
Ni hapo loleta. Mwenzangu napita pita ametokea mtaa wa kwanza, anatokea hapa wa pili. Nakutana na kaka hapo chochoroni.
Ehe, shoga.
Wananitenga. Oh, tugeia namba.
Shoga, mbona pambe?
Pambe. Yaani watu wote wanataka namba yao.
Na hapa.
Alafu unataka je nipigwe mie mabao?
Ha, na nani?
Shoga mimi naogopa.
Si unawapa tu kuwasiliana, sio vibaya.
Sijazoea. Mimi nikawapa namba ya uongo. Nikaunganisha namba yako na ya kwako. Nikawapa. Sasa atakayepokea simu ndo sijui.
Yaani.
Hapana. Umeshapika chai?
Shoga. Mimi ndo nimewasha moto ila usijali.
Sawa. Haya, ngoja nikusaidie kusuza cha tuwe tuwe kumaliza tunywe chai.
Usijali mpenzi.
Haya.
Hodi.
Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Karibu.
Kwa nagonga hodi huko, sikujua kama mpo huko, ndo mtoto akawa amenielekeza.
Haya, tuambie.
Saa hizi siwaoni kanisani mkija, kwa nimebidi niwafuate tuje tubadilishane mawazo kuhusu neno la Mungu, kupeana nguvu.
Nilidhani umekuja kutubeba, kumbe kutubadilisha mawazo. Shoga, mimi ngoja nikaangalie chai. Kama unamsikiliza wewe msikilize.
Anajipya basi.
Samahani dada. Unajua Mwenyezi Mungu ameagiza tuje tumjue, tuombe ili tupate kufika kwake mbinguni. Kaona sio vyema tuje tubadilishane mawazo.
Mawazo aina gani haya?
Ukitazama katika Ufunuo sura ya 7 imezungumzia upendo.
Upendo wa aina gani?
Afu tuachane nayo. Unajua wewe ni mwanamke mrembo sana. Nikikutazama nimeona moyo wangu unahitaji kuwa na wewe. Ni masuala ya uchungaji naweka pembeni. Nakupenda.
Kwani wewe ni mchungaji au kitu gani?
Kwenye masuala ya uchungaji tumeweka pembeni.
Mungu wangu.
Mungu mwenyewe amezungumza. Biblia yenyewe
Wewe unakufuru wewe. Hivi unavyoniona mimi naweza kaendana na wewe? Hata kama mchungaji. Huna lolote. Hivi unavyoniona mimi wakuwa na wewe? Hebu niangalie vizuri. Niangalie. Niangalie. We baba kwema.
kuna kifungu kinasema sala na kazi.
Sala na kazi vitu gani? Unatembea na Biblia unajikuta mtumishi wa Bwana kumbe tu. We baba hata sijui niongee nini, si kufuru bure.
Nakupenda.
Siwezi kupenda mtu kama wewe. Una mbele wala nyuma. Utanipa nini wewe? Nataka hela baba.
Hela ipo.
Hela gani unayo?
Kama sadaka zipo.
Hii ni hela ya maji wewe.
Sadaka zipo. Hizi sadaka zipo kwa ajili yako.
Maneno si ndo haya sasa.
Shalom, shalom.
Ulikuwa wapi muda wote? Shalom.
Karibu mwaya. Asante. Karibu. Asante. Baba yuko wapi?
Baba yuko ndani bado kajiraza. Afu sio tabia njema hiyo. Weka begi hapo kamwite baba ndani.
Kaka, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Mwanangu, naona tuna ugeni leo.
Ndio baba, nadhani mgeni amefika.
Okay.
Shikamoo baba.
Marhaba, ujambo? Za huko nyumbani?
Nzuri.
Karibu sana.
Asante.
Wanangu, nadhani mnakumbuka nilichoambia ile asubuhi kwamba kuna binti wa kazi atakuja hapa nyumbani. Binti mwenyewe nadhani ashafika huko. Kwa sababu niko na haraka sana, nitamani tuongee muda mrefu, ila nimepigiwa simu niwahi kazini. Kwa hiyo ishini naye vizuri. Nesta,
Abe baba.
jisikie huru. Hapa ni nyumbani. Hawa ni ndugu zako ambao utabaki nao hapa nyumbani. Mimi ngoja niwahi kazini, nadhani muda wenyewe ushanitupa mkono. Tutaonana next time. Jamani, baadaye.
Sawa baba.
Okay, baadaye.
Kwa Nesta, ngoja nikakuandalia mazingira ya kupumzika afu. Tutajua.
Nesta, japo nilikuwa na mengi sana ya kukuuliza, ila inabidi tu nikuulize tu machache. Unatokea mkoa gani wewe?
Kuku.
Nini?
Nafuma kuku.
Yaani ndio lugha gani hiyo unayoongea?
Ndio lugha yangu. Sijui kuongea hivyo unavyoongea wewe. Na bahati sana.
Oh, kumbe ndio lugha yenu hiyo.
Eh.
Na kwa lugha yenu kusalimia wanasalimiaje?
Mwalinda ule.
Okay, basi jisikie. Hapa ni kwenu, sawa? Nenda kwanza kupumzika mara moja hapo.
Nesta, twende sasa ukapumzike kwa. Kwa huru changamka sawa? Eh.
Usikose sehemu ya tatu.